يا فاتح الباب يا فاطر نسألك.
Ibadallah, tusisahau kwamba tuko ndani ya miezi mitukufu, miezi ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaambia waja wake, fala tadhlimu fihinna anfusakum, msijaribu kudhulumu nafsi zenu ndani ya miezi hiyo mitukufu. Langu kwenu leo, elewa Muislamu au hata asiye Muislamu, wewe uwepo wako hapa, yupo yule ambaye kakuweka. Hukuja tu binafsi yako ukaishi kwa matakwa yako, yupo anayekushughulikia na akatwambia kulla yaumin huwa fi sha'n, kila siku yeye katika jambo la kukuangalia wewe na kukushughulikia wewe. Ibadallah, msiba mkubwa kwa raia wa Muhammad, ambapo sallallahu alayhi wasallam katika siku zake za mwisho baada ya kushuka Suratun Nasri alimuita Bilal baada ya kuingia katika msikiti wake Madina, akamwambia Bilali, nikushanie watu waje mbele yangu. Masahaba wakimwangalia Rasulullah amefunga kitambaa katika kichwa chake kutokana na maumivu ya ugonjwa unaopelekea katika sakaratul maut. Bilal aliwalingania watu, akawaita katika msikiti mtukufu, hadi inafika wakati masahaba anatuambia msikiti umezingira mpaka haujulikani mbele wala nyuma, wanasikiliza maneno ya Habibullah. Albakhilu man dhukitu indahu falam yusalli alayhi, sallu ala alhabib. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliyazungumza mengi, lakini pointi yangu ya leo hii aliwaambia, ayuha nnas, Allah Allah fi dinikum, enyi watu tahadharini sana na dini yenu. Hii dini yenu ni kitu gani? Leo ibadallah, tukiwa sisi eti Wazanzibari wenye kujinaki kwamba sisi Uislamu wetu asilimia zote. Je, huyu Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyekuweka hapa nyumbani mwako yumo, dukani kwako yupo, garini kwako yupo, sokoni kwako yuko, ofisini kwako yupo, katika cheo chako yupo. Wewe si yule ambaye anatoka mkeo kichwa wazi. Mujtama wa Wazanzibari atokeleo mwanamke kichwa wazi, kila kitu kinaonekana, mkeo, mwanao, mama yako, ndugu yako, jirani yako. Ikiwa mwana ofisi, basi anakuja binti wa watu hakuvaa chochote, unahisi wewe kwamba ndio pepo Mwenyezi Mungu aliyokupa. Je, huyu Mola yupo? Tunamfahamu ni nini? Huu ndiyo mujtama wa Wazanzibari. Hatujui kimetusibu nini. Leo imekuwa maasi katika kitongoji hichi, kwa sababu sio nchi, kitongoji tu kidogo. Manake tuna asilimia zote maasi. Huna sehemu ya kwenda ukamkutia Allah amestahiwa. Kitu hichi hakuna, labda inabakia misikitini, kwa sababu tupo tu tumerithi hili jambo kwa babu zetu. Ndipo nakutia tunasali, nafunga, tunasikia mawaidha, wanafahamu wanaofahamu, wanapinda wenye kupinda, kwa sababu ni kitu mila ambacho tumewakutia wazazi wetu wanakifanya. Ndugu zangu, Allah anatuambia afanajalu almuslimin kalmujrimin, hivi nyinyi mnajaribu kuwalinganisha Waislamu wawe kama waovu makafiri? Malakum kaifa tahkumun, Am lakum kitabun fihi tadrusun. Hizi fatwa na hukumu mnazozitoa kwamba leo hakuna tofauti ya kafiri wala Muislamu, watu wote wako sawa, kwa sababu kuna ulingano wa hurriyatul insan, kuna uhuru wa mwanadamu. Uhuru wa mwanadamu si chengine bali ni kuasiwa Allah subhanahu wa ta'ala. Huu ndiyo mujtama. Nazungumza na ofisi yako, nazungumza na cheo chako, nazungumza na nafsi yako, nazungumza na nyumba yako, ndipo tulivyo. Hasira zako hazitonisababisha mimi kifo wala kukonda. Langu ni maneno tu, maneno ambayo yamekwisha kutanguliwa kama karne. Huu ndio wasia wa Muhammad. Allah Allah fi dinikum, tahadharini sana na dini yenu. Nyinyi mnaichunga dini yenu katika maofisi yenu, mnaichunga dini yenu katika mavazi yenu, watoto wenu na majumbani kwenu. Hakuna kitu hicho katika mujtama wa Kizanzibari. Tumetoka kabisa, tunafuata mila za kimagharibi waliokuwa hata kustanji hawajui. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia, wala tarkanu ila alladhina zalamu fatamassakumun nar, wala waliodhulumu nafsi zao msiwafanye ngao, msiwafanye nguzo, mkawaegemea, utakupateni na nyinyi moto wa jahannam. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Tumetoka katika dira, hatumo kabisa. Kila kinacholetwa Zanzibar, kinacholetewa Waislamu kwetu ni sawa tu, hakuna mwenye kusema hilo silo. Sisi ndio wenye kuwatoa ndugu zetu, watoto wetu wamevaa suruali, hali ya kwamba Waislamu wote tangu wakati wa Muhammad wanajua kwamba laana Allah almutashabbihina bin nisa wa laana Allah almutashabbihat birrijal. Hii ni laana, hii ni laana. Itakufa lini? Ole wako siku ambayo unafika kwa Allah subhanahu wa ta'ala, siku ambayo la yanfa'u malun wala banuna illa man ata Allah biqalbin salim. Utakuwa kitabu chako utakiangalia sana, tangu na tangu mambo yangu unakichukua na kushangaa, unasema mali hadha alkitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Aka hichi kitabu kina nini? Wallahi hakikuacha kubwa wala dogo isipokuwa kimedhibiti. Wawajadu ma amilu hadiran, watayakutia yale ambayo wameyafanya mbele ya nafsi zao. Utakuja kuwa na jawabu gani, ewe mheshimiwa? Mwenyezi Mungu atakuja kumhutubia mmoja mmoja, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Anakuuliza wewe mtawala, limanil mulku al-yawm, ufalme ni wa nani? Wangu ni wako, wallahi si chengine, lillahi alwahid alqahhar. Hili ndio jawabu, si chengine. Huu ni wasia tu kwangu kuja kwenu. Waman ahsanu qawlan mimman daa ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin, si chengine. Ibadallah.
يا فاتح الباب يا فاطر.